Haleluya. Haleluya. Umekuja kama askari. Uko tayari kwa kazi? Nani yuko tayari anyoshe mkono? Sema leo sitakubali. Kwa sababu Bwana yuko hapa. Nataka niondoke na ushindi. Sema leo naondoka na ushindi. Sema leo naondoka na ushindi. Haya, simama wewe uliyekaa. Haleluya. Sikiliza, sio wakati wa kukaa. Nani anajisikia kuchoka sasa? Tumuombee. Sema ewe roho ya kuchoka. Sema toka kwangu. Sema huna nafasi. Sema nasimama kwa mamlaka niliyopewa na Yesu na kuondoa roho ya uchovu, roho ya kuondoa usikivu na kutoa kwangu sasa. Sema toka kwangu. Sema toka. Naangalia kama kuna askari hapa ambao kabisa wamekaripa, wanamkaripia adui. Sikiliza, adui ni wa kukaripiwa. Hebu sema toka. Sema toka. Nataka nisikie sauti inayomuondoa. Haleluya. Sio sauti inayombembeleza. Sema ondoka kwangu. Sema huna nafasi kwangu. Sema huna nafasi. Sema huna nafasi. Sema kiti chako ndani yangu na kipindua kiti chako. Sema napindua kiti chako. Sema uchovu toka. Hakuna kiti chako. Nimeking'oa. Nimekitupa kwa jina la Yesu. Sema imekuwa. Haleluya. Nani ambaye anaamini imetokea? Haleluya. Unajua, sikiliza, siku moja Joshua mtumishi wa Bwana alikuwa mtumishi kama wewe, lakini Joshua alikuwa hafanyi kazi kichovu kichovu. Haleluya. Alipoupiga ule mji wa Yeriko ukatiwa moto, nyumba zote zimevunjwa, kukawa flat. Haleluya. Sema kazi za adui na zisagasaga sasa zinakuwa flat, hakuna kitu. Naangamiza, naunguza, nachoma kazi zote za adui, naziteketeza kwenye maisha yangu, nazichoma kabisa, na haribu kabisa, naangamiza mji wao. Haleluya. Sikiliza, hapa tumesimama kama askari. Hapa tuko kwenye mapambano. Tunapopambana, mtoto wa Mungu pambana. Haleluya. Tunaposonga mbele na wewe songa mbele. Sikiliza sauti yako, sikiliza sauti yako ndiyo itakayokukomboa. Haleluya. Sikiliza hiyo sauti yako, sikiliza, ina mamlaka, ina nguvu isiyo ya kawaida. Siku moja nikasema, Yesu wakati anamfufua Lazaro alitumia silaha gani? Alisema nini? Sikiliza, akasema toka huku nje Lazaro. Sikiliza, sio sauti iliyokonda. Sauti ambayo imejaa, ina kilo, ina viwango. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yangu ni silaha. Itakachotamka kitakuwa kuanzia leo. Kuanzia leo, sawa sawa na neno la Mungu. Neno lina nguvu. Sema mimi ni Mungu. Mimi ni miongoni mwa miungu. Mimi ni miongoni mwa miungu. Nitakalosema litaumbika. Nitakalosema litatokea. Hebu mpe Bwana utukufu. Haleluya. Sikiliza kitabu kile, kitabu cha Joshua. Ukisoma sura ya 6, Joshua alipouangamiza ule mji, kuna maneno alitamka. Akasema huu mji nimeumaliza, nimeangamiza, hakuna kitu. Atakaye thubutu kujenga, akasema ajenge kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza. Alafu atakayeweka malango yake aweke kwa kufiliwa na mtoto wake mdogo. Hayo maneno nataka nikwambie kwamba yalikaa, yalidumu pale Yeriko. Alikuja akatokea mtu mmoja Baada ya miaka mingi alikuwa anaitwa Ahieli Mbetheli, akajenga zile kuta. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16 na mstari wa 34, anasema alijenga kuta kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza. Neno lilikaa pale Yeriko. Haleluya. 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 Nataka nisikie sauti yako. Nataka utoke mahali ulipo. Haleluya. Unajua kuna watu wengine ukiambiwa sema hivi, basi yeye anakuangalia, ye hayupo. Sikiliza, sema hapa nipo. Sema nipo hapa. Sema shetani umekula hasara. Sikiliza, shetani lazima ale hasara. Sema leo umepata hasara. Ulitegemea faida. Leo nimeamua kukutia hasara. Tena na kutia hasara makusudi. Sema nimeamua kukutia hasara. Haleluya. Sikiliza mtoto wa Mungu, ngoja nikwambie. Wakati yeye amekusudia kukutia hasara, lazima umuwahi kabla ya kutia hasara, mtie hasara yeye. Haleluya. Sikiliza, hivyo ndo tunakwenda. Usije tukafikiri sasa karibu tutaanza. Changamka. Unaweza kukuta ndo tunamaliza. Haleluya. Haleluya. Nataka nisikie sauti ya wapambanaji, kwa sababu ni kusudi la Bwana kutubadilisha kuwa wapambanaji. Haleluya. Sio waangaliaji wa vita. Nani amekuja kuangalia vita hapa? Haleluya. Mimi sijaja kuangalia vita. Nimekuja kupambana. Sema nimekuja kupambana. Sema nimekuja kupambana. Nimekuja kupambana. Nimevaa buti langu vizuri. Nimekaza buti langu. Na silaha yangu nimeishika. Oh, Ramasaka. Hey, usimruhusu adui anyang'anye silaha yako. Sema naishika silaha yangu sasa. Naishika silaha yangu. Sema naishika silaha yangu. Makayanda riaboseke rikata papa mendeza pakayanda mayapakotoporia. Shika silaha yako. Haleluya. Sikiliza. Hebu sikiliza. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu tuongelee kitu kimoja kinasema nini? Kuna neno moja linasema Anasema Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anasema roho ilianza kumsukuma mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Samsoni. Ilianza kumfanya nini? Ametumia lugha moja, anasema neno moja kama gumugumu hivi halitumiki sana. Bwana asifiwe sana. Hebu soma pale mstari wa ngapi pale? Soma Waamuzi sura ya 13 mstari wa 25. Haleluya. Alifanya nini? Haleluya. Alifanya nini? Sikiliza yale malango pale yalipokuwa. Sikiliza, walisema huyu Samsoni ameingia kwenye mji wetu, sasa tunafunga malango alafu tuone atatokaje. Alafu akifika hapa tutahakikisha tumemuua. Umeiona hiyo habari? Hebu anza mstari wa kwanza. Anasema nini?
Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akiishika milango ya lango ya mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Amen.
Haleluya. Mimi sijasema uende kwa kahaba. Ukienda huko ni kesi ya kwako. Bwana asifiwe sana.
Nataka nikuonyeshe kile ambacho Samsoni alikifanya. Samsoni anasema hawa watu walimvizia kwenye lango. Sikiliza, kwenye lango ndiko kuliko na mambo mengi yanatokea pale. Kuna mambo yanatoka na kuingia kwenye lango. Sikiliza, lango lako mtoto wa Mungu lazima umiliki wewe mwenyewe, adui asimiliki lango lako. Lazima mkatalie adui, mwambie lango langu nitamiliki mwenyewe. Na Biblia imeshatuambia ukisoma 22 kitabu cha Mwanzo, anasema na uzao wako utamiliki malango ya adui zake. Haleluya. Hebu soma huo mstari. Soma huo mstari kitabu cha Mwanzo 22:17. Hebu soma pale. Haleluya. Haleluya. Sema nimeandikiwa kumiliki malango ya adui zangu. Sema nimeandikiwa kumiliki malango ya adui zangu. Maadui zangu wanaotamani nisisonge mbele, leo hii malango yao ninayang'oa, ninayaondoa. Nina mamlaka ya kumiliki malango yao kama Samsoni alivyong'oa yale malango kule Gaza pamoja na makomeo, ninayang'oa. Hakuna ninachosaza cha yule mwovu kinaondoka leo. Ninaking'oa, ninakibeba, ninakitupa kiende kuzimu. Ninakiondoa kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa kazi zangu, kwa mipango yangu. Ninang'oa, ninaondoa. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, maisha tunayoyaishi katika nyakati za leo ni maisha ya kupambana. Alafu sio wapambanaji wa maneno. Unajua nimekuonyesha kitabu kile cha Joshua. Sikiliza, Joshua alipotamka lile neno lilikaa. Unajua mwingine anaweza kusema kwa kutamka hivi itakuwaje? Sikiliza, ukishatamka umetamka, inakuwa inaandikwa kwenye ardhi na kwenye ulimwengu. Mbingu inasikia kile unatamka. Sema katika jina la Yesu, naomba mbingu na ardhi sikia kuanzia leo, sikia kutoka leo. Namiliki malango yangu, namiliki malango yangu. Ninamuondoa adui kwenye mlango aliyouweka, mlango alioniwekea, mlango alionifungia. Leo ninaung'oa alipofunga ili nisiende mbele. Kila kifungo chochote ninakiondoa. Ule mlango ninaung'oa kuanzia leo, ninaung'oa, ninauondoa. Mbingu na ardhi sikia. Mpe Bwana utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Askari upo, askari upo, askari upo. Mapambano yanaendelea, mapambano yanaendelea, na hapa sio mwisho. Naomba huu moto ukiwa nyumbani uendelee kuwaka. Rabashaka. Haleluya. Ukiwa kwenye chumba chako wakati mwingine umejifungia, unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kunyamazisha kila silaha, kila chochote kilicho kinyume na mimi. Unanyamazisha kila kutu la masaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, ndio tunakwenda hivyo. Jamani, ndio tunavuka hivyo. Sema leo hii navaa ile roho ya kutaharakisha, navaa ile roho ya kutaharakisha, sitanyamaza. Naomba roho ya kutaharakisha iwe juu yangu kuanzia leo. Naivaa leo, naivaa leo roho ya kusukuma, roho ya kuinua, roho ya kuinua, iwe ni huduma, iwe ni kazi zangu, naivaa ile roho leo. Sitanyamaza mpaka nihakikishe mambo yote yamekaa sawa sawa. Haleluya. Unajua ukisoma sura ya 13 kitabu kile cha Samsoni, siku anaenda na wazazi wake kule wapi, Timna. Anasema walifika mahali, anasema simba akawaungurumia.
Akaunguruma simba. Unajua Biblia inatuambia kwenye Agano Jipya, anasema adui wakati mwingine ni kama simba ambaye anaunguruma, anamtafuta mtu ili ammeze. Yaani anaunguruma ili kumtisha. Sema sitishiki leo. Kwa sauti hiyo inawezekana unatishika. Sema sitishiki. Sema sitishiki. Sikiliza, kadri unavyoongea kwa ujasiri ndivyo ujasiri unavyojengeka ndani yako. Kadri unavyokuwa dhaifu utakuwa dhaifu. Ukikutana na kakitu kadogo kana kuangusha, sema siangushwi na kitu chochote. Sema hakuna sauti inayonitisha. Unajua, sikiliza, yule simba alipounguruma, Samsoni anasema Samsoni hakuwa na kitu mkononi, hakuwa na kisu wala hakuwa na kiwembe. Anasema wala hakuwa na shoka wala na panga wala hakuwa na risasi wala na bunduki. Lakini anasema ya kwamba alipounguruma anasema we, akasema we simba hujanifahamu, mimi naitwa Samsoni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Unajua, sikiliza, wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Usije ukasema ni mchungaji tu. Na mimi Mungu kwa sababu amenipa roho ya kunini? Haleluya. Na wewe ukivaa roho ya kutaharakisha, ukisimama hapa tutasema hivi ndio yule yule, hivi ndio mwenyewe. Sikiliza, ndio mwenyewe, ile iko roho ya kutaharakisha. Haleluya. Haleluya. Unajua, sikiliza, alipounguruma simba, unajua Samsoni akakasirika, akasema sasa mimi nakufuata huko huko ili nikushughulikie. Sema adui nitakushughulikia. Sema adui nitakushughulikia. Sema adui nitakushughulikia. Sikiliza, usipomshughulikia adui anakushughulikia. Yaani hiyo ndio jua, sikufichi. Sasa chagua, ushughulikiwe au ashughulikiwe. Ushughulikiwe, ashughulikiwe. Sikiliza, wa kumshughulikia ni wewe, hakuna atakayekuja kumshughulikia. Haleluya. Na ndio maana sikiliza, wakati mwingine wewe mwenyewe amua kuchukua nafasi yako. Haleluya. Usianze kulaumu watumishi, umeenda kwa huyu ati nimetembea makanisa mengi. Sasa umetembea makanisa mengi, umeacha kwenda kwa Yesu. Haleluya. Tunaenda wote. Inaeleweka? Inaeleweka? Haya, sema leo hii nasimama kwenye nafasi yangu. Navaa roho ya kutaharakisha. Navaa roho ya kutaharakisha. Navaa roho ya kutaharakisha. Sikiliza, ngoja nikwambie, roho ya kutaharakisha haiwezi kumwacha mtu anyamaze isipokuwa ametimiza kile Mungu anataka afanye. Haleluya. Sikiliza, hiyo ndio roho ya kutaharakisha. Na ndio maana angalia watu waliokuwa na roho hii, hakuna ambaye, sikiliza, huwa hawazuiriki. Haleluya. Hawafanyi nini? Hawazuiriki. Sikiliza, mtu mwenye roho ya kutaharakisha ni kwamba anapotembea sio yeye, anatembea Bwana mwenyewe, sio yeye. Haleluya. Na ndio maana ukikutana na mtu wa namna hii, usije ukajaribu kushindana naye. Rabasheke koria. Unajua, ndio maana siku moja Paulo alikuwa anaenda wapi? Anaenda Yerusalemu. Wengine wakaongea vya kuongea, akasema sikiliza, Roho wa Mungu ndo anasema sasa nakwenda Yerusalemu, nakwenda. Haijalishi kwamba sijui mwenye mshipi huu, sijui atafanywa nini. Mimi ndo nakwenda, nimeshavaa roho ya kutaharakisha. Haleluya. Sikiliza, huwa hawazuiliwi. Wenye roho ya kutaharakisha hawazuiliwi. Ndio maana unaona Meshaki, Danieli na Abednego wakasema kuna moto, wakasema wewe unachelewa, huo moto uko wapi? Sisi tunaingia kwa sababu sio sisi, ni Bwana. Haleluya. Sikiliza, hii roho ikiwa juu yako, sisi hatutahangaika. Sikiliza, wazee hawatahangaika, viongozi sijui wa praise hawatahangaika. Mtu mwenyewe unakuta tayari, yani kule ndani tayari kuna chemka, anauliza ni wapi, wapi kituo, wapi? Haleluya. Anaona nacheleweshwa, injili wapi ikahubiriwe, wapi nataka niende wapi? Haleluya. Na ndio maana sikiliza, mtu akivaa roho ya kutaharakisha hazuiliwi. Ndio maana hata maaskofu waje wamwambie hapa waweke mlango, ule mlango unang'oka, akigusa hivi na makomeo yameng'oka, anapita, anaenda. Haleluya. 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 Sema nahitaji roho ya kutaharakisha.
Hii roho nilionayo naona haiko sawa sawa. Kuanzia leo, e Bwana, naomba nijaze, kwa sababu wewe hujabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele, na utabadilika. Wewe uliyetenda na hata leo bado unatenda. Wewe uliyetamka na hata leo unatamka, na hata leo umetamka kwangu. Hebu mpe Bwana utukufu. Haleluya. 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 Ninatamani watu leo wavae hii roho ambayo Mungu akiiachilia ni kwamba hana maswali, hana kuuliza, hana sababu. Unajua sababu nyingi zinakuja kwa sababu hatuna roho inayotaharakisha kwenye maisha yetu. Haleluya. Ndio maana unasikia, unajua mchungaji, unajua mchungaji, unajua mchungaji ilikuwa hivi, nilikuwa kabisa nimejiandaa, ila ile nataka kufanya hivi, akaja kaka, basi nikakwama. Sema leo hii, sema hakuna cha kunikwamisha. Unajua ukiona kitu kinakukwamisha, jua kuna kitu kimesimama mlangoni. Jua kitu kiko, jua kuna mlango. Jua kitu kimekuziba mlangoni. Lazima useme a. Lazima useme hapa nipishe. Kama hapishi mlango unang'olewa pamoja na makomeo. Haleluya. Sikiliza, hapa hakuna tena huruma. Haleluya. Wangapi wana huruma? Uwe na huruma tu za kimungu. Uwe na huruma za kimungu. Usiwe na huruma zingine zingine. Haleluya. Unajua, sikiliza, lango linapitisha afya yako. Lango linapitisha baraka. Lango linapitisha neema. Lango linapitisha mafanikio. Lango linaleta kila kilicho chema. Na ndio maana adui anajua namna ya kutime kukaa kwenye lango. Akikaa hapo ndipo yeye sasa anapitisha vitu vyake. Sikiliza, adui akikaa pale hawezi kupitisha vitu vyako. Vitu vyako, sikiliza, lango lina kazi mbili. Na ndio maana ukiweka pale mlangoni, kama kwenye sherehe huwa mnaona akiwepo pale yule jamaa mnamuitaga bouncer. Akiwepo pale, unakuja pale anaangalia una kadi, kama una kadi anakuacha. Lakini fikiria yule bwana anaweza kapitisha mtu wake anayemjua. Haleluya. Anaweza akapitisha mtu wake anayemjua, kwa sababu lango ndilo linaloangalia. Sasa fikiria pale kwenye lango lako amewekwa bouncer wa adui yako. Kazi yake ni kuzuia vitu vya kwako, ila anaruhusu vitu vya bosi wake ndo vipite. Ndio maana unakuta wakati mwingine wewe migogoro kwako, unasikia mimi kitu fulani akiishagi. Sema leo hii. Sema leo unaisha. Sema leo nimeamua, ninatamka kwa kinywa changu, leo mwisho leo, chochote kilichopitishwa kwenye lango langu na adui ninakiondoa, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema adui uliokaa kwenye lango langu, nimeandikiwa kumiliki lango la adui. Wewe adui uliyekaa kwenye lango ili kupitisha mabaya ili aje kwangu, leo hii ninakuondoa, ninakutoa kwenye maisha yangu. Toka. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema roho ya kutaharakisha. Sema roho ya kutaharakisha. Sema sitanyamaza. Naomba roho ya kutaharakisha uwe juu yangu. Roho ya msukumo. Roho ya msukumo iwe ni kwenye huduma. Naomba roho ya msukumo, roho ya kusukumwa mpaka nitakapofanya, ndipo roho itakapotulia. Haleluya. Unajua nikuulize, wiki hii umefanya nini ulichokuwa unasukumwa? Haleluya. Yaani jiulize, huna roho ya kutaharakisha. Huna roho ya kutaharakisha. Sikiza, ile roho ilipokuwa juu ya Samsoni, nataka nikwambie kwamba Samsoni alipoona kitu cha tofauti, na ndio maana wakati mwingine alikuwa amefungwa kamba Amefungwa kamba. Anasema kwamba alipoona hivi, oh, adui zangu ndo hawa. Anasema ile kamba zilikuwa zinayeyuka kama zimewekwa kwenye moto. Sikiliza, hiyo yote ilikuwa ni hasira. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, lazima tufike mahali tukasirike kwenye maisha yetu. Usipokasirika ndugu yangu huendi. Huendi. Usipokasirika huendi. Nasikiliza, ndio maana nakwambia hapa tunachukua dakika chache za kujifunza na kuangalia, lakini ukitoka huko nenda kafanye kazi. Nenda kafanye kazi huko. Nenda kakasirike huko. Nenda kaseme hapa hapana. Nenda kaseme nimeamua na kwenda hatua za mbele. Sema hatua za nyuma sitarudi. Haleluya. Sikiliza mpaka utamke. Sema hatua za nyuma sitarudi. Sema mimi nitakwenda hatua za mbele. Sema nitakwenda baraka hadi baraka. Sema nitakwenda utukufu hata utukufu. Sema nitakwenda imani hata imani, kwa sababu nimeandikiwa hivyo. Haleluya. Unajua, sikiliza, Biblia kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18 anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anasema hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya. Sema mimi ni kanisa. Sema mimi ni kanisa. Mimi ni kanisa. Sema nimeandikiwa, hakuna mlango utakaonishinda, hata malango ya kuzimu hayatapitisha chochote kilicho kibaya, kwa sababu Bwana alinena, Bwana alitamka, na ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi. Haleluya. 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 Sikiliza, unajua kuna wakati unapotaka kufanya maendeleo lazima uwe na roho ile ndani. Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Nehemia. Wakati anajenga zile kuta za Yerusalemu haikuwa kazi ndogo. Nani alikwambia ilikuwa kazi ndogo? Sikiliza, maadui wamekaa hapa wanakuangalia utafanya nini, unafanya nini. Hapa anasema we nitafanya. Sikiliza, Nehemia alikuwa sio yeye, kulikuwa na roho ya kutaharakisha ilikuwa ndani yake. Haleluya. Walipotaka kumsimamisha akina Tobia na akina Sanbalat, akasema haya mambo hayawahusu, yananihusu mimi. Na mimi hapa sitishiki, siogopi. Hizi kuta nitajenga mpaka zitaisha, kwa sababu aliyosema nifanye ni Bwana. Sikiliza, kuna roho ya Mungu ilikuwa ndani yake inamtaharakisha mpaka kuta za Yerusalemu zimesimama. Haleluya. Sema kuta zangu zitasimama. Sema mji wangu nitaujenga. Sema nitajenga maisha yangu. Sema nitavuka vikwazo. Sema nitafanikiwa. Sema nitafaulu. Sema mimi ni wa kufaulu. Sema mimi ni wa kuweza. Nimeandikiwa kuweza. Nimeandikiwa baraka. Nimeandikiwa neema. Nimeandikiwa mafanikio. Sema nitafanikiwa. Sema nitainuliwa. Mpe Bwana utukufu. Haleluya. Unajua, sikiliza, Nehemia wakati anajenga zile kuta, unajua maadui walisimama wakawatisha, wakaogopesha, lakini unaona ya kwamba akasema we, anasema tukakaa tukasema tutapambana nao. Hey, haleluya. Anasema kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yetu, uko pamoja na sisi kwa ajili ya kazi yake. Wakasema tutapigana, tutapambana na kazi itaendelea, itasonga mbele. Haleluya. Ndio maana anasema mkono mmoja wakashika nini? Wakashika silaha, na mkono wa pili wanaendelea kufanya nini? Kujenga. Sema nashika silaha. Haleluya. Kweli umeshika silaha? Sema nashika silaha. Silaha ni neno la Mungu. Sema silaha ni neno la Mungu. Sikiliza, tunaposema silaha ni neno la Mungu. Haleluya. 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 Sikiliza, neno la Mungu ndiyo silaha ya kushikia, ya kupambania na adui. Haleluya. Wewe unasimama unasema hii ndiyo silaha Bwana aliyonipa, unakaa nayo hiyo. Alafu unasema adui nyamaza, na kuweka chini ya miguu yangu. Haleluya. Unajua, sikiliza, adui anaweza kawa yuko chini yako, lakini kwa sababu hujui anakaa juu yako, si hujui.
Haleluya. Unajua wengine bado hawajui hivi adui anakaeje chini yangu, anakaeje? Sikiliza, anakaa chini yako. Sema anakaa chini yangu. We kiri tu hivyo hivyo. Maana anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa maana viko wapi? Viko chini. Haleluya. Sema hili ni neno la Bwana. Hii ni silaha niliyopewa ya kusimama nayo na kumkomesha adui. Nitasimama kwa ujasiri kuanzia leo ili kuhakikisha kwamba nimesimama kwenye nafasi yangu na adui amenyamazishwa na mimi ninatembea kwenye mafanikio. Haleluya. Sielewi kama natoka au unavuka. Sielewi kama natoka au unavuka. Sielewi kama natoka au unavuka. Sikiliza, kuna vitu vingine kwenye maisha yako usivibembeleze sana kusema yani mimi, yani mpaka nifanye hivi. Haleluya. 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 Sema leo hakuna kitu kama hicho. Leo hakuna kitu kama hicho. Sikiliza, hakuna roho ya namna hiyo. Sema mimi nina roho ya Bwana. Sema nina roho ya Bwana. Sema nina roho ya kushinda. Nina roho ya kushinda. Sina roho ya mashaka. Sina roho ya kusita sita. Haleluya. Unajua mwingine kama ana wasiwasi hivi. Nani una wasiwasi? Njoo tukuombee hapa ili uondoe wasiwasi. Mwingine anasema hivi kweli nitashindaje? Nitashinda. Sikiliza, hivi ndio unashinda. Haleluya. Unajua, sikiliza, maisha ni ukiri. Hivi unajua? Anasema tumbo la mtu litajazwa nini? Sasa leo hii nataka kutengeneze maneno ya kutosha. Haleluya. Hayo uliyotengeneza yanatosha eti. Ukisimama nayo yanakuvusha. Ukisimama nayo wewe ni mshindi. Tena unashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Hey. Ndio maana anasema ni nani aliye juu yetu? Anasema hakuna wenye mamlaka wala wafalme. Anasema mamlaka iliyo juu wala iliyo chini. Anasema iliyopo wala itakayokuwako. Anasema hakuna. Hey. Sema hakuna kilicho juu yangu, kwa sababu Bwana yuko upande wangu. Napotembea ni Bwana, naposema ni Bwana, napoimba ni Bwana, napofanya huduma ni Bwana, nikiwa ofisini ni Bwana, nikiwa mashambani ni Bwana, popote nitakapokuwa ni Bwana, lolote lile nalofanya ni Bwana, kwa sababu mimi ni mali ya Bwana, kwa sababu mimi sio wa kwangu. Sema mimi ni wa Bwana, na kama ni wa Bwana, Bwana anamiliki. Haleluya. Nani ambaye ni wa kwake hapa? Ukiwa wa kwako basi pole. Lakini kama wewe ni wa Bwana, kama wewe ni wa Bwana, umeshafaulu. Umeshapita. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba umepita kwenye mauti, umeingia kwenye uzima. Ndio maana hata adui kama amekupangia kifo, kuna wakati unapita pale pale ameweka na kifo, alafu unapita unamwachia na kifo chake, unaendelea mbele. Haleluya. Ndio. Haleluya. Ndio maana anasema wewe utaona kushoto na kulia wanaanguka, lakini wewe unapita unaenda. Haleluya. Wewe unachofanya unajitenga tu na uovu. Basi kazi yako ni nini? Basi. Alafu kazi nyingine mwachie Bwana, alafu uone. Haleluya. Utaona matokeo makubwa. Sema kuanzia leo nitaanza kuona matokeo makubwa. Unajua, sikiza, ngoja nikwambie, wakati mwingine adui kwenye lango anapitisha kuondoa amani. Unakuta ulitoka, kwa mfano ukitoka hapa unafurahi, una trot hivi kidogo, unajisikia ha, niko sawa. Alafu adui anapiga kitu fulani nde, unakuta amani imeshatoka. Hiyo unaweza kusema mimi na kaamani kakishapotea na kapepo kamekuja ndu hapo hapo. Kameshapata kiti. Kiti si tumepindua hapa. Au umesahau wewe ukupindua? Wenzako tulishapindua tayari. Haleluya. Hana kiti kwako tena. Haleluya. Ukiona chochote kinakuja tofauti, sema wewe sio wa Bwana, ondoka kwangu. Haleluya. Sio kubembeleza. Unabembeleza. Sikiliza, wakati wa kubembelezana umeshapita. Umefanya nini? Umeisha. Sasa hivi Ni kupambana. Sikiliza, chukua silaha yako kama Nehemia walivyojenga kuta, mkono mmoja umeshika silaha, mkono mmoja unajenga. Huku unafanya biashara, huku silaha umeshika. Adui akiinuka unamwambia nyamaza na kuminya hapa hapo. Unataka kunitengenezea hasara, unamwambia kaa kimya hasara. Roho ya hasara kaa kimya. Unasema roho ya umaskini kaa kimya. Unasema roho ya huzuni kaa kimya. Unasema roho ya huzuni kaa kimya. Roho ya wivu kaa kimya. Roho ya kijicho kaa kimya. Roho ya hasira kaa kimya. Unasema kila roho kaa kimya. Unasema wewe sio wa Bwana. Kuna vitu lazima vipige marufuku kwako. Sema leo napiga marufuku chochote kisicho cha Bwana, na kipiga marufuku leo, na kifungia nje ya maisha yangu. Nataka niombe na watu wanaosema natamani kuwa na roho ile ya kutaharakisha hii. Roho ya kutaharakisha naitamani sana. Naitamani sana. Naitamani sana. Nisinyamaze mpaka Mungu awe amefanya kitu. Nisibaki tu mpaka Mungu awe ameleta majibu. Unajua, sikiliza, kuna vitu vingine unaweza kusema jamani mimi sasa, sikiliza. Ndio maana mara zote tunasema wewe sio wa hivi hivi. Haleluya. Sikiliza, hakuna kitu cha kuzoelea. Sema leo nakataa ile roho ya kuzoelea. Roho ya kuzoelea taabu. Eti mimi ni wa taabu. Sema mimi sio wa taabu. Sema nimeikataa roho ya kuzoelea maumivu. Naikataa leo. Naikataa leo. Naikataa leo. Naikataa leo. Haleluya. Unajua Yesu anasema kwamba nimewapa amani. Amani yangu sio kama ulimwengu utoavyo. Unajua, sikiza, watoto wa Mungu kawaida ilitakiwa aishi muda wote na amani. Yaani ukimuona utafikiri anamiliki helikopta. Hata kama amiliki, lakini anamiliki helikopta za mbinguni. Ndio maana ana amani. Kwa sababu yeye anarithi na Bwana. Kama nyumba hapa bado Bwana hajaijenga, lakini ya kwako mbinguni imejengwa, iko tayari. Una ujasiri, unasema nakwenda kwa Baba na ninakaa na Baba hata kama niko katika ulimwengu huu. Haleluya. Kuna vitu vingine unaviangalia afu unavidharau, unasema nyamaza kimya, niko na Bwana ambaye yeye ana vyote. Haleluya. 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 Sema Bwana Yesu, nakuhitaji. Nipe roho ya kutaharakisha kwenye maisha yangu ya kiroho. Nisinyamaze mpaka kile ulichokusudia Mungu kimefanyika, kama ilivyokuwa kwa Samsoni mpaka alipofanya makusudi yako ndipo aliponyamaza. Unajua Samsoni siku moja alipiga wale Wafilisti kama 1000, yuko peke yake. Anajipigia pa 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 na lile taya la punda akapiga akapiga akapiga, hapo akafika mahali akachoka, akasema Mungu angalia sasa nimechoka, nina kiu. Akasema sasa Mungu itakuwaje? Hiki kiu pengine kisije kikaniondoa. Anasema Mungu palikuwa sijui na nini pale. Anasema akazibua akatoka maji, anasema akanywa akaburudika, alafu akapumzika. Haleluya. Unajua baada ya kufanya kazi ya Mungu kuna kupumzika. Alifanya kazi alafu akapumzika. Haleluya. Soma habari zake alafu utamuona alikuwa ni mtu wa namna gani. Unajua ukisoma mpaka unatamani, unasema huyu jamaa hiki kitu Mungu aliweka ndani yake na kitamani niwe nacho. Nani ambaye wanapenda kuwa chini ya adui? Hakuna. Haleluya. Naomba tuombe na wale wanatamani, Mungu nipe roho ya kutaharakisha, nisikae kimya. Unajua siku wakati mwingine unakaa toka Jumatatu, toka Jumapili leo mpaka Jumapili umekaa tu. Yaani upo tu, kigogo si kigogo, sanamu si sanamu, mtu si mtu, kitu si kitu, chochote si chochote. Hakuna ulichofanya. Haleluya. Kundi gani upo? Haleluya. Kuimba hujaimba, kanisani hujaenda, kufagia hujafagia, hakuna chochote umefanya. Mandaria baba shakataria ribo seketeria. Hebu mshukuru Mungu sasa kwa kinywa chako. Makayanda zupakayanda ribo seketeria. Unayeweza kunena nena. Unayeweza kunena nena. Mpe nafasi Roho wa Mungu. Mpe nafasi.
Mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi. Makakaramando ribasheketeria. Yeye yupo, anahitaji kupewa nafasi. Roho ashuka tena, Roho ashuka tena, Roho ashuka tena, Roho ashuka tena, kama siku, kama